Modo wa kimataifa Miriam Odemba ameamua kuanika ukweli kuhusiana yeye na Ibra kwamba kila kitu kiko wazi kwa sasa, kwamba ni mpenzi wake. Hiyo ndo taarifa ambayo ameiachia mapema siku ya leo, lakini mengi zaidi amezungumzia ishu kuhusu Harmonize na Kajala, akiomba Watanzania kumsaidia Harmonize kumpata Kajala. Mazito hayo. Na taarifa hii imekuwa na comment nyingi sana, na nataka nikusomee taarifa jinsi ilivyo na msisimko wake, jinsi alivyoanza kuandika taarifa hii na kuzua gumzo mtandaoni na kutoa zile tetesi kwamba anatoka na Ibra. Na taarifa yake imeanza kama ifuatavyo, namnukuu: shemeji yangu tena na kuita mara saba, shemeji, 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 brother in law, akamtaja Harmonize. Naendelea kumnukuu, lovers wapendanao. Naandika waraka huu nikiwa binadamu mwenye utimamu wa akili na mwili. Naomba nianze hapa kwanza niseme hivi, swala la hisia za kimapenzi ni swala lilomzunguka binadamu yoyote aliyeumbwa na maumbile ya kike ama ya kiume. Nadhani hapa mnanielewa vizuri, na hisia za mapenzi ni kama maji yaliyochemka, yanaanza sentigredi 0 mpaka 100. Hivyo kiuhalisia hisia za mapenzi za Harmonize zimefika kileleni, ambapo ni sehemu hatari sana. Halafu kuna watu wengine mnaona utani na mzaha, hali ya kuwa Harmonize ni mtu muhimu katika taifa hili. Hivyo linapaswa kila mtu mwenye nafasi na uwezo ashiriki kikamilifu kuhakikisha Harmonize anamrudisha Kajala mikononi mwake na anapata furaha yake kama ilivyokuwa zamani. Naendelea kumnukuu, hisia za mapenzi na mimi nimezipitia katika nyakati tofauti tofauti, licha ya kwamba kwa sasa Ibra nimemwamini na kumsacrifice kila kitu kwake. Hivyo mimi Harmonize namuelewa sana, wala tusibeze hisia zake. Harmonize anaburudisha taifa na dunia. Ikiwa ataendelea kuteseka kwa sababu ya hisia hizi za mapenzi dhidi ya Kajala, hata uwezo wake wa kuimba utapungua. Hapo ndipo tutaanza mara Harmonize anazingua, mara Konde saizi apigi ngoma kali, mara sijui nini hivi na vile. Ingewezekana baada ya Hamo kuweka hili bango na kuonyesha uhitaji wa kumrudisha Kajala, tungechangamkia pesa zingine, aongeze mabango mengine kwenye traffic light zote pamoja na barabara zote kwenye jiji la Dar. Lakini zaidi polisi wangetangaza kwamba popote alipo Kajala arudi kwa Konde kwa hiari. Hiyo ni taarifa ya Miriam Odemba ambayo ina vitu vingi vya kusisimua. Mojawapo jeshi la polisi tangaze kwamba arudi kwa Konde, litangaze kwamba Kajala arudi kwa Konde, lakini mengine Watanzania wachangie pesa ili mabango Tanzania nzima iweze kushamiri. Kikubwa zaidi kuokoa kipaji cha Harmonize. Wewe una comment gani na maoni gani kuhusiana na hili sakata? Jina langu ni Yasini Ngitu. Unaweza ukaja pale Instagram @Yasini kwa update na nini, lakini pia kupeana update kama una jambo lolote unaweza tukalipeleka mjini.